Kuna uwezekano kabisa kwamba swala la mazingira halijachukuliwa sana na matokeo yake yatakuwa mabaya in the long run. Mimi sipingi uchimbaji, nataka niseme wazi, lakini lazima hatua za usalama zichukuliwe na tujiridhishe kwamba we are in control of the resources, sio kuachia watu tu wanachimba chimba wanajiondokea.
Na kwa hiyo mkafikiaje? Naona hicho kitu muhimu
Mimi nashangaa baadaye ilibidi serikali ibadilishe sheria, kitu ambacho wamefanya, wakabidi wamege hilo eneo. Kwa hiyo lile eneo limeshamegwa, kwa hiyo yani imemegwa, imeondolewa kwenye nani, World Heritage Site.
la mgodi huo mwaka 97, ilikuwa kampuni gani itaka kuanza kuchimba?
It has been degazetted now. Bwana we, mimi sasa nadhani sikumbuki sawa sawa, lakini nadhani ilikuwa Tanganyika Planters, something like that, ninachokumbuka hiyo. Arusha based company. Sasa sijui kwa nini ilikuwa hiyo, inawezekana labda tu ilikuwa
Na walikuwa ni Wamarekani au walikuwa nani hao?
no, ilikuwa ni barua tu, mimi sikumbuki ni watu wa aina gani, lakini tulitoa ushauri kwa kuwa palikuwa na sheria zilikuwa zinalinda kwamba hawezi kuchimba kwenye eneo kama hilo.
Eneo la urithi wa dunia.
Kwa hiyo ilibidi processes nadhani za muda mrefu kuweza kudigazeti hilo eneo kwa lengo la kuchimba urani.
Kwa maana hiyo kumbe mpaka wamefanikiwa hivi, walibadilisha sheria ikaja ikabadilishwa.
Sheria imebadilishwa, alafu na ile UNESCO ambayo ndio yenye mamlaka
UNESCO.
ilipoidhinisha kwamba mnaweza mkadigazeti lile eneo, lakini hamwezi mkachimba ikiwa kama bado ni sehemu ya World Heritage Site, hairuhusiwi. Kwa hiyo nadhani walikubaliana kwamba waligazeti. Ni maamuzi ya muda mfupi, lakini sidhani kama yana long term interests kwa maoni yangu. Lakini ni maamuzi. Sasa kama wameshaamua basi wachukue zile the necessary precautions. Na tunaambiwa kwamba uchimbaji wenyewe unaweza ukawa economically viable kwa kipindi cha miaka 12. Sasa muangalie baada ya hapa watu watafanyaje? Kuna utaratibu gani wa kuhakikisha kwamba wanairudishia angalau ifikie hadhi ile ile ambayo waliacha? Sasa sina uhakika kama mambo haya yapo. Je, baada ya hii kumalizika huo mgodi, lile eneo litatumika kwa shughuli gani? Watarudisha tena iwe sehemu ya World Heritage Site, hasa ikizingatiwa kwamba iko kwenye famous nani ushoroba muhimu sana hapa duniani, Selous Niassa Wildlife Corridor. Je, watairudishia tena?
Ile lakini nature inaweza karudi ikiharibika.
Sasa hii watuambie, angalau pawe na mikakati, what are the costs ya kurehabilitate lile eneo. Na haya ndio mambo yanayonifanya mimi nifikie mahala kama wangefanya a genuine environmental impact study, inawezekana wangeona kwamba it's uneconomic.